Mikono yetu juu, tumwambie Bwana Yesu asante kwa jioni njema umetupa siku ya leo. Hatukustahili machoni pako, ila ni kibali umetupa. Mwambie Mungu wa mwanzilishi wao unastahili heshima na utukufu. Yale uyatendayo ni makuu, yale uyatendayo ni makuu. Ni nani alilinganishwa nawe? Ni nani wa kulinganishwa nawe Bwana Yesu? Pokea utukufu, maana hakuna aliye kama wewe, maana hakuna aliye kama wewe. Mwambie Bwana Yesu asante, pokea utukufu na shukurani za mioyo yetu jioni ya leo, kwa uzima na amani, kwa ulinzi umetupa, umetuhurumia na mengi. Maana wewe Bwana Yesu huchoki kuhurumia. Asante Mwokozi Yesu, asante Mfalme wa amani. Pokea utukufu, maana hatugusi. Utukufu ni wako Mwokozi Yesu. Asante kwa wema wako, asante kutuleta mbele za uso wako jioni ya leo. Pokea shukurani zetu. Asante Mwokozi Yesu, asante Mfalme wa amani, asante Mwokozi Yesu, asante kwa uzima umetupa, asante kwa mengi umetenda maishani mwetu. Pokea utukufu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Makofi ya shukurani kwa Bwana Yesu. Makofi ya shukurani kwa Mungu wetu wa mwanzilishi. Haleluya! Wapi vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi? Makofi, makofi ya shukurani kwa Mungu wetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, Mungu ametujalia tena kuiona siku ya Alhamisi.
Beloved brethren, God has enabled us again to say this Thursday is a day of prayers.
Hii ni siku ya maombi. Kabla hatujaenda kwa maombi, tunaonywa, tunafundishwa, tunasongezwa mbele.
Before we go for prayers, we are guided, we are taught, we are moved forward.
Wakati mnenaji
At a time the speaker,
anapoenda kusema, twendeni magotini tuombee hili,
when he starts to say, let's go knees and pray above this matter.
sote tunaenda kwa hilo.
Go and pray for the same matter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana Roho amemwambia ombeeni neno hili.
Because the Spirit has told him, pray for this matter.
Sasa tunaenda kwa hilo, na Mungu akiona hivyo, Mungu anapendezwa sana, maana anajua mna hakika kumbe maneno anenayo huyu yanatoka kwangu.
So we go by that. And if God sees that way, God is so much pleased. Because he knows that surely, so the word that the speaker is speaking truly come from me.
Basi Mungu anafurahi sana.
So God is so much pleased.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi hii, tumpe nafasi mapema.
So the day of prayers, so that he give him a chance early, the speaker, when he comes here, is the one with the burden to be prayed for.
Mnenaji anapokuja hapa, yeye ndiye ana mzigo wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtu kama huyu hanyimwi nafasi yake, apewe nafasi yake, anene na uhuru.
So such a person, we don't need to deny him his chance. Let's give him his chance to talk freely.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile atakavyowezeshwa, vile Mungu atakavyomwezesha anene nasi, na sisi letu ni kumsikiliza na kumpokea na kujua yale anenayo hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu wa ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
As he'll be enabled, as God will enable him to talk to us. And ours is to listen from him and receive him and know whatever is speaking don't come from his own soul. They come from God of the founder inside his servant, Emmanuel K. Mzungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, siku ya Alhamisi hii, siku ya maombi, uweze kunena na sisi.
So welcome, Pastor Rimba. This is a Thursday, a day of prayers. That to talk to us.
Huu ni masaa yako haya, uongee vile Mungu atakavyokujalia.
These are your hours. Talk as God will enable you.
Watu wote wako hapa wanataka kusikiliza.
Everybody's here. We want to hear.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome so much. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu wetu wa mwanzilishi kutuleta pamoja jioni ya leo.
We thank our God of the founder for congregating us this evening.
Tulinda tangu jana,
He has secured us right from yesterday.
ametuokoa na kila kizuizi,
He has saved us from all the instances
ametupa nafasi tena kuja mbele zake
and given us a chance again to come before him
kwa ajili ya ibada ya maombi, tukiamini hatuko peke yetu.
because of the prayer service. Believing we are not alone.
Moyo wa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu uko pamoja nasi,
The heart of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, is together with us.
moyo wake uko pamoja nasi.
His heart is together with us.
Ndio unaona tunayoyaomba Mungu anatimiza, tuyaonayo na tusiyoyaona.
As they say, whatever you pray for, God fulfills. Whatever you see, whatever you don't see,
Kwa wale ambao wameleta vilio vyao wanapata.
to those who have brought their prayer request, they receive.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wameleta maombi yao wakiamini mtumishi wa Mungu akiomba, nasi tukiwa nyuma yake Mungu anatimiza.
Because they have brought their prayer request, believing when the servant of God prays, while we are behind him, God fulfills.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Juzi tulimshukuru Mungu wa mwanzilishi,
The other day we thanked God of the founder.
tulimshukuru kwa kiangazi na tukamshukuru kwa mvua.
We thanked him for the drought and we thanked him for the rain.
Tangu jana inazunguka Mombasa, wapi huko Kaloleni, wapi leo tena, tangu juzi tunaona mawingu.
From the other week it has been raining. It has been raining in Kaloleni, Mombasa. Today it's raining here.
Maana tumejaa maombi, maombi, shukurani hatuna.
So we pray, but we don't thank God.
Hata kiangazi ni cha Mungu pia.
The drought is for God too.
Haleluya. Ziko nyakati za kiangazi na nyakati za mvua, zote nyakati za Mungu hizo.
Hallelujah. The days of drought and the days of rain, all those are of God.
Mungu mwenyewe anajua anatengeneza nini.
God himself knows what he's planning.
Pengine aliona wadudu wanaokula mimea wamezidi mno,
Maybe he thought maybe the termites are eating the maize so much.
ni heri alete kiangazi wafe humo mchangani na kila mahali,
So he brought the drought so that the weevils may die in the soil.
ili tukirudi kupanda wadudu wawe amewaua, maana dawa hazisikii wadudu tena.
When you plant, the pest to be dead.
Ndio nikawaambia juzi, kiangazi kina maana yake.
As I told you the other day, the drought has its meaning.
Badala ya kuomba tutupe mvua, tumshukuru Mungu kwa hicho kiangazi.
Instead of praying God to bring rain, we thank him for the rain.
Tumwambie Bwana asante Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo,
We thank God
kwa Kwa jua kali, kwa kiangazi,
For the drought, for the hot sun,
maana najua wewe unatengeneza nchi yako
because we know you are mending and preparing your land so that you may live safely.
ili tukae salama. Anajua hii ng'ombe kesho utapata nyingine, utafuga tu.
He knows you will get more animals and keep them tomorrow.
Lakini lile ambalo alikuwa analifanya lilikuwa lina maana zaidi kuliko hata hiyo ng'ombe yako.
But whatever was doing was more important than what you thought.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, leo ametupa mvua inaendelea tangu juzi.
So today has given us rain,
Na bado iko inakuja tu nyingi nyingi.
and it's still they are coming.
Bado iko inakuja.
Amen.
Maana alisema msijisumbue kwa neno lolote, ili katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Because he said, don't be troubled in anything, but in every matter, in prayer supplication, together with thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Pamoja na kushukuru.
Together with gratitude.
Pamoja na kushukuru.
Together with thanking him.
Akatuona hatuna shukurani.
He saw us to be failing grateful.
Na neno shukurani ndio liko moyoni mwa mtumishi wake kila saa.
And the one gratitude that one is full in the heart of the servant of God.
Ndio tunaona tukiimba hapa Jumatano, mwimbaji asahau kutuongoza kwa shukurani, tunashangaa.
This is you see when you sing here, the leads,
Wiki yote mpaka Jumatano mpaka Jumapili
the whole week,
tuimbe, lakini tuseme asante Mungu wa mwanzilishi kwa kutulinda mpaka tumekuja tena kwa ibada.
we sing and again we say, thank you, God of the founder, for securing us.
Tunajua huyu ndugu mwimbaji amesahaulishwa,
We know this lead singer has been made to forget,
lakini tunajisikia tumeimba kweli, lakini tumekosa kumpa Mungu wetu shukurani.
but we fail. We've sung truly, but we fail to thank our God.
Jumatano, Jumapili.
Our next day on Sunday, hallelujah.
Haleluya. Kwa hivyo tusomee Wakorintho wa pili yetu ile 1:8 mstari wa kwanza mpaka wa pili mpaka wa tatu.
So, read for us. 2 Corinthians 8.
Anasema makanisa ya Makedonia
He says, the churches in Macedonia
yalijazwa neema nyingi, maana hata ijapokuwa
were filled with a lot of grace, because even though
walipitia kwa majaribu makubwa
they went so much trials and a lot of poverty, but they were filled with joy in those afflictions.
na umasikini mwingi, lakini walijaa furaha hata katika dhiki hizo. Walijifurahisha kwa Bwana,
They delighted themselves in the Lord,
wakijua anaona mateso tulionayo
knowing He's seeing whatever we experiencing,
na upungufu tulionao anauona.
and the shortages we have, He's seeing them.
Hawakumtenda Mungu dhambi, wakaendelea kumshukuru yeye na kujifurahisha kwake.
They never committed sin to God. They continue thanking Him and delighting themselves in Him.
Neema nyingi ikawashukia.
A lot of grace descended upon them.
Hawakukosa kumtumikia Mungu kwa uwezo wao, kwa kila mmoja vile alivyopewa uwezo na kwa hiari ya mioyo yao.
They never failed to serve God through their ability and powers and their willingness, the afflictions and the poverty,
Ile dhiki na ule umasikini, kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake.
everyone according to his power.
Ijapo dhiki iko, upungufu uko,
The afflictions are there and the power is there.
kula kinyonge kuko, lakini kila mmoja kwa uwezo wake, kwa furaha
Eating feeble is there. But everyone according to his power,
walimtumikia Mungu na neema ikawafunika kanisa.
they served God. And the grace covered them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haikuandikwa hapa bure.
It wasn't written in vain.
Hata kazi unayoifanya yako wewe mwenyewe kabisa, ni biashara, ni kulima, lakini wafanya, lakini huna raha hapa moyoni.
Even the work you are doing as a person, it's a business or be farming, but you are doing without joy in your soul.
Waona ni kama unapoteza, wafanya jambo la hasara,
You think maybe you are wasting time. You are doing something that will lead you to losses.
huna shangwe kule moyoni.
You are not cheerful in your heart.
Wafanya tu ufanyeje, lakini waona ningekuwa nafanya kazi nyingine nzuri ningepata mapato zaidi.
You are doing because you have nothing else to do. But you feel, I could be doing something better.
Biashara hiyo na kazi hiyo ifanyayo hutaona mafanikio.
That business and the work you do, you won't see any progress.
Lakini lolote ufanyalo kwa furaha, kwa moyo, kwa shangwe, utaona mafanikio inakuja.
But whatever you do, joyfully, heartedly, cheerfully, you'll see the progress tomorrow.
Umeandikwa kazi kweli,
You have been employed truly,
lakini huko moyoni huna amani, huna furaha na kazi ulioandikwa.
but in your heart you don't have peace. You're not joyful with the work you're doing.
Wajuta, waona ungekuwa mahali pazuri zaidi.
You're regretting. You feel you could be in a better place.
Tena hii kazi utaiharibu kwanza.
And again, you'll spoil this work tomorrow.
Hata tajiri akikuona wewe unafanya kazi yake, lakini huonyeshe amani, atajua huyo ataharibu kazi kesho.
The employer sees you working, but you don't show peace. You know this one will spoil the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaanza kuchelewa, ulete visababu.
Tomorrow you'll start getting late
Anajua hata sikuchelewa si sababu.
and giving excuses.
Hana amani na hii kazi.
He's not at peace with this work.
Ndio utaona anakuambia bwana, enda nyumbani ukapumzike.
That's why he tells you, okay, go home and rest.
Oh, nimefutwa kazi.
I'm fired now. He has looked at you.
Amekuangalia. Mtu anayefanya kazi na hana furaha
One who is working without joy,
atakujaribu mji wangu kesho,
he'll spoil my work tomorrow.
atakujaribu hii kampuni kesho.
He'll spoil this company tomorrow.
Maana anafanya kazi kweli, lakini hana furaha.
Because he's working truly, but he's not at joy.
Lakini hata kama malipo ni kidogo, lakini unafurahia.
But even if the payment is so low, but you are happy.
Akiita Bwana Arimba uko wapi? Ndio saa.
When he calls you, where you remember? Yes, sir.
Tayari anajua huu mshahara huu nayompa huyu bwana ni kidogo, lakini ana furaha, kazi anaifanya kwa bidii.
He knows truly this salary that I'm giving this money is not enough. But it's so much joyful. The work is working diligently.
Atakwambia njoo hapa, leo nimekuongezea hapa.
He'll tell you, come here. Okay, I've added this for you.
Ikiwa kwa uchache huu ana furaha hii na bidii hii nikamuongezea huyu, ataendelea kufanya hii kazi vizuri.
If with the little I'm paying him is happy and this diligence, should I add the salary? He'll continue working well.
Amen.
Amen.
Lakini ukiona unafanya kutegea tegea, kama ameondoka kidogo, umesimama
But he sees you working laxly.
na silasha lako, ukisikia sauti yake ndio
When you hear his voice, that's when you're working.
anawaza huyu mtu hana amani.
You know, this one doesn't have peace.
Amen.
Amen.
Hata alikuwa anakuwazia mazuri, utaona anasema ah.
He was thinking well of you, but he'll stop.
Kwa hivyo neno furaha katika kazi yoyote ile, si kwa Mungu tu, hata huko kwako nyumbani,
So the word joy, in any work, not only to God, even in your place, even at your farm,
hata shambani kwako, hata kwa kuajiriwa, lakini unaifanya ila huna amani, huna furaha,
even where you're employed, but you are doing without joy and peace.
neema hutaipata.
You won't get the grace.
Tusomee hiyo Wakorintho wa pili 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Read for us 2 Corinthians 8:1.
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia, how that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. For to their power I bear record, yea, and beyond their power they were willing of themselves.
Ndio utakuta pepo ana bidii kabisa akuondolee furaha kwa kazi yoyote ifanyayo kwa Mungu.
So you see, the devil is very much diligent to remove joy from you in whatever work you are doing.
Ndio anazua dhiki hii, azue upungufu huu, azue tatizo hili.
As he brings this affliction, he brings this shortage, and bring this problem.
Lengo ile furaha mbele za Mungu usiwe nayo, neema ya Mungu usiifikie.
The idea, the joy, that should not have it, that should not reach with the grace of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Neema ya Mungu usifikie kabisa.
The grace of God not to reach you. Indeed.
Lakini hawa hata katika dhiki na umasikini wao uliokuwa mwingi, waliongezeka kufurahi,
But this one's here, in afflictions and their poverty, they were more in joy.
waliongezeka kutumikia Mungu, kila mmoja kwa uwezo wake na kwa hiari,
They were more in serving God. Everyone according to his capacity and willingly, knowing this affliction, God is there and he'll make us cross.
wakijua dhiki hii Mungu yuko atatuvusha. Ndio wakaongezea kufurahi kwa mioyo yao yote kufanya kazi ya Mungu kwa hiari na kwa bidii ya mioyo yao, kila mmoja kwa uwezo wake mwenyewe.
That's why they were more joyful in their hearts to do the work of God willingly. Everyone according to his ability.
Hawakuandikwa hapa bure.
They were not written here in vain.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio tumatajiri kwa Mungu.
That's why you are rich in God.
Mungu ana mawazo mazuri kwetu sisi sote, lakini akiangalia watumika si kwa furaha, anayefagia kanisa si kwa furaha, anayefanya huduma yote si kwa furaha.
God is thinking well of us. But when he looks around, you are serving not joyfully. Whoever is sweeping the church is not joyfully. Whoever is doing any service not joyful.
Hutarithi neema ya Mungu hata kesho kutwa.
We won't inherit the grace of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana anasema nanyi mtajifurahisha kwa Bwana, naye atawapa haja za mioyo yenu.
Because it says, you'll rejoice yourself in the Lord, and he'll give you your heart desires.
Hata ufikie haja za moyo mpaka ujifurahishe kwa Bwana.
Till you get to your heart desires, it's until you delight yourself in the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Utajifurahisha kwa Bwana naye atawapa haja za moyo wako.
You delight yourself in the Lord, and he'll give you your heart desires.
Ukisoma Zaburi 37
When you read Psalms 38,
mstari wa 4,
Psalms 38:4.
Makedonia, neema nyingi ikawashukia huku.
Macedonia, a lot of grace came upon them.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huku huna raha.
But here you don't have joy.
Ndio siri ya Mungu kufanya kazi maishani mwako.
Now that the secret of God working in your life, even if any big problem comes, but you have peace.
Hata shida kubwa ije, lakini una amani. Ile amani ndio furaha kwa Mungu.
The peace that is a joy.
Amani kwamba Mungu ataniokoa.
Peace that God will save me.
Amani kwamba Mungu atafanya.
Peace that God will do something.
Amani kwamba Mungu ataniponya.
Peace that God will heal me.
Amani kwamba Mungu ataniokoa.
Peace that God will save me.
Hiyo ndio furaha kwa Mungu hiyo.
That is the joy to God.
Hujapata, hujafikia hayo mema, lakini moyoni una amani.
You've not got something. You've not got to good things. But in your heart you have peace.
Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
God in our Lord Jesus Christ, He never called me for bad things. He called me for good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa na dhiki nyingi, mwili hauna amani.
I had so many problems with me. The body is not at peace.
Mashetani wanasema wewe 2002 hutaiona,
The devil is saying you won't see 2002.
lakini Mungu akanijalia furaha moyoni mwangu.
But God enabled me joy in my heart.
Wanasema wewe 2002 hufiki ng'o,
They say you won't see 2002.
utaenda kaburini.
You'll go to the grave.
Kwani kuumwa sio kufa?
So, pain doesn't mean you're dying.
Wewe shetani ananiambia kwa vile naumwa ndio nitakufa?
The devil are telling me I'll die because of the pains. No.
Nikawa na kifungu changu kwa Biblia hapa,
I heard my verse in the Bible.
Zaburi 128 anasema,
Psalms 128, it says,
heri mtu yule amchaye Bwana,
blessed is that one who fears the Lord,
aendaye katika njia zangu.
who goes according to his ways.
Heri mtu yule amchaye Bwana,
Blessed is that one who fears the Lord,
aendaye katika njia yake.
and it goes according to his ways.
Taabu ya mikono yake hakika ataila.
The effort of his hand, truly he'll benefit.
Takuwa heri na kwako kwema,
He'll be better,
takuwa heri na kwako kwema.
he'll be blessed, and goodness unto you.
Basi mimi nikawa nikisoma hapo nasikia kufurahi.
So I used to read that verse, then feel joy.
Oh, kwa hivyo siri ni kumcha Bwana,
Okay? So the secret is to fear the Lord, delighting yourself in him.
kujifurahisha kwake. Sijafikia mema, lakini nisichoke kutenda mema.
I've not got to good things, but I should not get tired.
Dhiki iko, lakini niwe na amani kwa yeye Mungu aliye, nikiamini kwamba hakuniitia mabaya, aliniitia mema.
Tribulation is there, but I should have peace, believing that he never called me for bad things. He called me for good things.
Tena ukisoma hapo chini anasema, na mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako.
And again you read down, your wife will be like a fruitful vine in your chambers.
Niko kwa matope, nasema nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I'm in a muddy house truly. I said I'll have a permanent house.
Kupanga huku kutaisha huku.
Renting will come to an end.
Nyumba ya kukodi sitakaa humu milele.
I'll never be renting forever.
Nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I'll have a house with chambers.
Nikamwambia Bwana Mungu wa missionary, asante kwa nyumba yenye vyumba.
I told the Lord God of missionary, thank you for the house with rooms.
Tena nikisoma tena nasema, na wanao nao watakuwa kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako.
Then your children too will be like the olive shoots surrounding your table.
Wakati huo sina meza, nikawa namshukuru Mungu nitakuwa na meza.
At that time, I never had a table. And I thank God that I'll have a table.
Amen.
Amen.
Univunji moyo hata saa moja.
You can't discourage me at all.
Nitakuwa na meza, wanangu watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yao.
I'll have a table. My children will be like the olive shoots surrounding the table.
Lakini siri, atabarikiwa hivyo yule
But the secret, that one will be blessed
amchaye Bwana.
who fears the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata dhiki imekuja, anajifurahisha kwa Bwana.
Even if the afflictions come, you're delighting yourself in the Lord.
Hata umasikini huko, anajifurahisha kwa Bwana.
The poverty is there, you're delighting yourself in the Lord.
Analinda kinywa chake kusitoke maneno yasiyo na maana ya ugomvi,
He's securing his mouth not to speak ill of
maneno ya ugomvi, ya matukano.
what's insults, evil speaking.
Kwa ndio kumcha Bwana.
That's what it means to fear the Lord.
Analinda kinywa chake kusitoke maneno ya manunguniko, maana tumaini lake liko kwa Mungu.
He's securing his mouth, not murmuring not to come out, because his hope is in God.
Kijua yeye aliyeniita ni mwaminifu na aliniitia mema atafanya.
Knowing that whoever called me so faithful and they call me for good things, he'll do it truly.
Anafurahi atafanya.
He's delighted, he'll do it.
Hiyo ndio furahi.
That is a joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kusoma hapo chini nikawa nasikia imani.
So I used to feel a lot of peace.
Haya, wewe pepo unaniambia nitakufa 2002.
The devil is telling me I'll die. 2002, you're a liar in the name of Jesus.
Muongo shetani kwa jina la Yesu. Nikawa najifurahisha kwa Bwana, imo nguvu.
I was delighting myself in the Lord. There's power, there's power.
Haleluya.
Hallelujah.
Unatumwa enda huko kahubiri, na kule nyumbani vile nimekuacha.
Your son, go this side and preach. And at home,
Siku moja nikatembelea mama mwanzilishi.
One day I visited the founder mother.
Nikamwambia mama mwanzilishi, mimi na tabu.
I told her, Mama, I have a problem with me.
Huko nyumbani tabu tupu.
At home, a lot of problems.
Akaniambia we Rimba wewe.
He told me, Rimba, Rimba, what you're lacking is faith.
We Rimba wewe, kitu umekosa ni imani pamoja. Unapotumwa huko unaona ni heri ningekaa hapa headquarters.
When you are sent there, you feel it could be better to stay at the headquarters.
Haya, ukikaa hapa napo mawazo yako anasema ningeenda huko.
Then staying here too, you think of going out.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata ukakaa hapa hutaokoa nyumba yako.
And even if you stay, you won't save your house.
Bado ni Mungu afanye mlango.
It's got to make a way.
Ukienda huko nako unajuta, wasema ningekaa huku, ningekaa kule.
If you go outside there, you are regretting I could be at home.
Sasa ukitaka ubarikiwe na Mungu afanye kazi, furahi.
So if you want to be blessed and go to work, rejoice.
Ukiambiwa enda Mwangoloto, enda kwa amani.
If you are told to go to Mongoloto, go with peace.
Nyumbani kuna shida, ziachie Mungu.
At home there's a problem. Give them to God.
Wacha imani nyumbani.
Leave the faith at home.
Bwana atafanya mlango.
The Lord will make a way.
Wewe enda kwa kazi ya Bwana.
Just go and work for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanisomea Biblia.
She read a verse to me.
Yeye ilikuwa akiketi pale kwa sitting room yake na Biblia yake kubwa.
She used to sit in her sitting room with a very big Bible.
Ukisema hodi anaifunga anasema.
When you knock here, she opens the Bible.
Saa yote anasoma.
Every time reading the Bible.
Akanambia fungua Warumi 9.
She told me, open Romans 9.
Nikafungua
I opened
Warumi 9.
Romans 9.
Tufungue basi niwasomee. Warumi 9:31 mpaka na 2.
Romans 9, 31, 32.
Hata anza 30.
From 30.
Anasema tuseme nini basi?
He says, what should we say then?
Ya kwamba watu wa mataifa wasioijua haki waliipata haki.
That the Gentiles who don't know righteousness attain the righteousness.
Watu wa mataifa wasioijua haki, kwamba kutumikia Mungu kuna bariki, kutoa zaka ni njia ya kubarikiwa, kutoa sadaka ni njia ya kubarikiwa.
The Gentiles who don't know righteousness, that serving God blessings, giving tithe is a way to blessings, giving alms is a way to blessings.
Hawajui hayo.
They don't know that.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa njia zao
But in their ways
za kuabudu Mungu kwao
of worshiping God,
wanazitenda kwa imani.
they do with faith.
Utaona kesho wamepata haki wanayotaka.
You'll find them tomorrow getting whatever they want.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hapa yuko Muisraeli, ni wewe uaminie Bwana Yesu.
But there's an Israelite here. It's you who believes in the Lord Jesus.
Muisraeli aijuaye sheria ya haki, lakini aliifuata si kwa furaha, si kwa imani, si kwa shangwe, akajikwaa katika jiwe lile.
An Israelite who knows the law of righteousness, but he followed not joyfully, not cheerfully. Then he stumbled in the stone.
Mpaka akasema kuokoka ni basi,
Then he said it's enough for salvation.
tumikia Mungu ni basi.
Serving God is enough.
Maana alifanya hivyo si kwa furaha, si kwa
Because he did that not joyfully.
Tusomee Warumi 9:30 uendelee mpaka 31, 32.
Read for us Romans 9:30 downwards.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiitafuta sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo.
Basi.
What shall we say then? That the Gentiles which followed not after righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith. But Israel, which followed after the law of righteousness, hath not attained to the law of righteousness. Wherefore, because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumble at that stumbling stone.
Amen.
Amen.
Anasema tuseme nini basi?
He says, what should we say then?
Watu wa mataifa wasioifuata haki, lakini waliifikia ile haki ya kupata kile na kuokolewa na lile.
The Gentiles who don't follow righteousness, but they attained righteousness of getting that and being saved from that.
Na hapa Israeli waijuao haki wanaifuata haki, lakini si kwa imani.
And here Israel, those who know righteousness, they are following righteousness, not by faith.
Maana yake si kwa furaha.
The meaning is not joyfully.
Wamejua haki kabisa, wanaijua inayosema leteni zaka kamili ghalani mwangu
They know righteousness truly. That says, bring full tithe in my granary, and I'll bless you.
nami nitawabariki.
Lakini hili wanalifuata hata kutoa zaka zao, lakini si kwa imani, ni kwa njia ya matendo ili wapate zile faida.
But they are following this and even giving their alms, but not by faith. It's because of the way of actions, so that they get the benefits.
Lakini wanapoona hawajazipata wanasema ni bure, kumbe ni uongo.
But when they see they're not getting, they say it's a lie.
Mbona hata biashara yangu inaharibika?
Why is my business going down?
Wanangoja wapate ndio wamshukuru Mungu.
They are waiting together and they thank God.
Mtaifa kwa njia yake aliyofundishwa na babu yake kwamba ukivuna mahindi kapu moja uimwage pale kona ya barabara pale,
A Gentile in his ways that he was taught by his grandfather that if you have the maize, one bag you take along the road there,
watu wakanyage wapite, na atafanya hivyo hata haoni anapoteza.
people to step on and pass by. And they'll do that thinking maybe, why are you pouring the cowpeas on the road?
Mbona unamwaga kunde hapo barabarani? Asema sasa si ndio? Hii Mungu abariki.
Okay, so that God may bless.
Watu wakikanyaga wakipita na nini?
When people step on,
Na hajuti tena.
and he doesn't regret.
Ukamwambia unakosea, we unakosea nini?
And again you tell him you're making a mistake. He says, no, no, that's what my grandfather told me.
Koma sababu zinasema hivi. Anachinja ng'ombe juu ya kaburi ya babu yake, yuko tayari watoto wakose kwenda shuleni, karo zikosekane, na anafanya hivyo kwa furaha yote, tena hajuti kwamba amekosa.
He's slaughtering a cow on the grave of his grandfather. He's ready the children not to go to school. And he's doing that joyfully and he's not regretting.
Na akitoka hapo ana amani, nimetimiza mapenzi ya koma za babu zangu,
And when he leaves that place, he's very much at peace. He has fulfilled.
na ana amani kwamba njia zitanyoka.
And he has a peace that the ways will be open.
Na kwa imani yake utaona kesho milango imefanyika na watoto wanaenda shuleni.
And by his faith, you will see tomorrow the ways being open for him.
Na hapo yuko Mwisraeli aifuataye sheria ya Mungu ya haki.
And here there's an Israelite who follows the law of righteousness of God.
Leteni vitu ghalani mwangu, sadaka kamili.
Bring things in my storehouse and full alms.
Lakini hafanyi hivyo kwa furaha, kwa imani.
But he doesn't do that joyfully and at peace.
Ni kama ananyang'anywa, ana maswali, zinaenda wapi?
It's as if he's being robbed. He has questions, where is it going to?
Tangu nitumike nimepata nini?
Since I've been serving, what have I got?
Amen.
Amen.
Ametoa tena mpaka achunguze hiyo kazi iliyotoa pesa zangu, je, ilifanya hizo kazi au zilienda wapi?
He has given, but he's still scrutinizing how the money was used.
Hata hii kapeti hii ni ya miaka yote hii kapeti hii.
Even this carpet is very old here.
Mama mmoja juzi akasema, shika pasta 2000 ndizo hizo, nimeanza hivi.
The other lady said the other day, take this 2,000 I've started.
Nataka nijue ile kapeti mnakanyaga pale ili mwimbaji asianguke.
I want to know that carpet they're stepping on.
Maana hili iliwekwa kwa ajili ya waimbaji wakirukaruka wasije wakateleza.
Because this one was put in because of the singers.
Imekaa hapa miaka tangu mchungaji.
It has been here for so many years.
Mama mmoja yuko hapa akasema 2000 ndizo hizo.
One lady has started with 2,000 shillings.
Niulizieni bei.
Asked for the price.
Ndio nimetuma mafundi wakaulize bei, wapime hii.
As I've sent the artisan to ask for the price.
Anangoja kuambiwa hizo mbili zitatosha.
She's waiting to be told the balance.
Anafanya hivyo kwa furaha.
She's doing that joyfully.
Amen.
Amen.
Hakuagizwa na mtu, hakuitwa angalia ile kapeti imeharibika.
She was not instructed by anyone. She wasn't called to look at the carpet.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, anangoja bei aambiwe.
Okay, she's waiting for the price.
Ndio nimemwambia hizi ndio pima ile kapeti.
As I told Isidore to measure the carpet.
Mwingine ameangalia hii bodi hii.
When I see this board here,
Hii anataka ibadilishwe ya kioo mpaka pale.
he wants to change
Kioo ambacho hakionyeshi huko.
the screen that won't show the other side.
Tunakaa na vitu vya zamani, vya zamani, vya zamani.
We are here with very old things.
Wandugu walienda tangu corona, wakija waone mabadiliko.
Brethren who have been away to see the changes and they come back.
Hata hii kuna ndugu alitoa zamani hizo, kuwekwe kioo hapa, kioo mpaka kule.
Even this one here. There's a brother who gave this one here.
Amen.
Amen.
Na kitawekwa tu.
And it will just be put here.
Kitawekwa.
It will be fixed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wewe ukiona hivyo kioo imewekwa, sema miracle, pesa iko nyingi.
So when you see that way, you say there's a lot of money in miracle.
Ni ndugu ameweka mabadiliko kama wewe ameweka.
It's a brother who has changed, like you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wanafanya hivyo kwa furaha yao.
They are doing that joyfully.
Na leo amekuja akasema nimeanza, mniambie ni bei gani.
And today has come and started with some shillings.
Aweke kioo hapa paka pale.
He wants to change all this room here.
Haleluya.
Hallelujah.
Badala ya mbao ya miaka tangu mama mwanzilishi tangu siku hizo.
Instead of the wood,
Kioo ambacho kiangalia huoni huko.
I want to bring the opaque screen.
Mkiona kesho msiseme ni kwa sababu pesa ziko nyingi, ziko wapi?
If you see tomorrow, don't say there's a lot of money in church.
Ni ndugu amejitoa.
It's a brother who has sacrificed himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe usikie,
As you hear,
hata fundi wa mitambo ile ya ninino ile ya YouTube yetu hii mitandao yetu bado hawajatosheka.
even the technicians for the platform, they're not enough.
Wanasema tumepata mitambo kweli, lakini bado tunadai zaidi ili tufikie nguvu zile za kutosheleza watu huko.
They still have got the machines truly, but
Bado wanalalama wanaoangalia huko.
we still need more machines.
Anasema tunataka 600,000 ndio mtandao wetu uwe kamili kabisa.
They say we need 600,000 so that our internet may be perfect and stable.
Mwambia pesa ni za Bwana.
I said the Lord has the money.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
The silver and the gold is the property of God.
Amen. Ni mali ya nani?
Amen. It is a property of the Lord.
Ya Bwana. Na wazungu wa Miracle ni wewe na mimi.
And the white people in Miracle, it's you and I.
Wewe ndiwe Mwingereza wa Miracle Revival.
You're the European in Miracle.
Hai. Haleluya.
Hallelujah.
Furaha, amani katika kazi ya Mungu.
Joy, peace in the work of God.
Unafagia, unahubiri, unashuhudia, mwenye kuosha kanisa kwa furaha yote.
You are sweeping, you are preaching, you are testifying. The one who's watching the church with a lot of joy.
Hata umeacha nyumbani hakuna mfuko, lakini unaamini Mungu anajua.
You've forsaken your home without a packet of flour, but you believe God knows.
Utaona kesho mlango wa umefanyika.
You'll see a door being opened tomorrow.
Maana fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Because the silver and gold is the property of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mali ya Bwana.
That's the wealth of the Lord.
Haya, mkiona kioo kimemetameta ni ndugu yuko hapa, hata ni dereva wetu hapa hapa.
So if you see a screen tomorrow, it's a brother, is just among us here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena ameanza tayari kitu ndicho hicho.
And again, he has already started giving something.
Tena yeye aliyetoa hapa si wa mbali, tena ni wa hapa hapa.
And the same who gave this one here is not from far.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa mkiona mabadiliko mjue ni wandugu humu humu.
So if you see the changes, you should know these are brethren right here.
Si wazungu, mzungu ni wewe na mimi.
Not Europeans, you and I.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Mtaifa asiyejua haki afikie haki, lakini anasema ni ile haki iliyo ya imani.
A Gentile who doesn't know righteousness to attain righteousness. But he says the righteousness of faith.
Lakini Mwisraeli asiyeifuata aijuaye haki hakuifikiria hiyo haki, maana hakuifuata kwa njia ya imani, bali kwa njia ya matendo.
But an Israelite who knows righteousness, he never attained the righteousness because he never followed by faith, but in the way of actions.
Amen.
Amen.
Alifanya kweli hiyo kazi ya Mungu, hata kutolea Mungu, lakini si kwa furaha, alafu anangoja.
He truly worked for God and even giving to God, but not by joy. Then he waits.
Walisema nikifanya nitapata hiki, kiko wapi?
They said, when I do this, I'll get this. Where is it?
Afanyaye kwa imani, yeye anaamini Mungu.
One who does by faith, he believes in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba alisema ukinitumikia nitakubariki.
But he truly said, if you serve me, I'll bless you.
Hata akachelewa hizo baraka, utamkuta yuko pale pale kwa la Mungu pale.
Even if he delays to get the blessings, you'll find him in the Word of God.
Hata umkute amejuta, yuko pale pale.
You find him regretting, he's still there in the Word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa vile majaribu yako mengi na umasikini uko mwingi, wanasema kwa uwezo wao na zaidi sana kwa hiari ya kila mmoja walitoa vitu vyao.
The way there are so many trials and a lot of poverty, they say in their ability, and more than that, through their willingness, they served God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona mnaniangalia hivi kwani? Amen.
Amen.
Kweli isemwe.
The truth will be said because it saves.
Maana ni ya kuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, mkiona hapa kumekuja kapeti mpya mseme
So if you see a new carpet coming here,
ni dada mama mmoja yuko humu hapa.
it's a sister, she's just here.
Toki mwangalia ni raia tu hapa.
If you look at her, she's so civilian.
Mwingine akaketi pale Jumapili moja anatoka huko Mombasa akasema hii mbao inaoza na mchwa hii.
One Saturday, on one Sunday from Mombasa, she said, this wood has been eaten by the weevils.
Tukiteremka ya twaiona, lakini budget ya hiyo mbao iko wapi?
When you go down, you see it truly. But where's the budget for the wood?
Haleluya.
Hallelujah.
Inunuliwe hii mbao, mhubiri ataendaje kuhubiri?
We buy this wood. How will the preacher go to preach?
Tunaomba Mungu fanya mlango hii mbao hii.
We pray to God to make a way for this wood.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mmoja akaja akaketi pale Jumapili moja pale.
One lady sat on this side one Sunday.
Sisi hatujui, akaonyeshwa imedungwa dungwa na wadudu paka huko.
We never knew. Then she was shown how the weevils have eaten up.
Akaja mashauri kwa mzee Zia wiki juzi hiyo.
She came for counseling to our elder Pastor Zia.
Akasema 2,000 zangu ndizo hizo.
She said, this is my 2,000 shillings.
Niliketi pale nikaona mbao imeoza pale jukwani mnapoketi pale.
I was seated this side, then I saw the wood eaten. Where you are seated on the pulpit.
Naomba hiyo, sina nyingi lakini hizo zikanunue mbao.
I don't have much, but that amount to be bought.
Sijui. Haleluya.
Hallelujah.
Tukatuma fundi akapima.
We sent the artisan to measure.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine naye akaongeza.
The other one added two.
Mwingine akasema ile mbao ile tano yangu hiyo, mama mwingine kutoka huko pande hizi.
One said, that wood, this is my 5,000 from these sides.
Haya, mbao ikapatikana, fundi akatengeza, leo kumekuwa safi.
Then the wood was found. The artisan changed and prepared the place. It's very clean now.
Haya, wewe ukiona hivyo wasema eh?
When you see that way, you say, okay, hallelujah.
Haleluya.
Watu wanafanya hivyo
People are doing that
kwa imani.
by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo hapo.
Read for us.
Hiyo Warumi yetu 9:30 mpaka 32.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasiofuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakufikiria ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kama kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo.
What shall we say then? That the Gentiles, which followed not after righteousness, have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith. But Israel, which followed after the law of righteousness, hath not attained to the law of righteousness. Wherefore, because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumble at that stumbling stone.
Haleluya.
Hallelujah.
Walijikwaa maana hawakuifuata sheria ya haki kwa njia ya imani,
They stumble because they never follow righteousness in the way of faith,
lakini kwa njia ya matendo, wakingojea zile faida zile.
but in the way of actions, waiting for the benefits.
Walifika mahali wakajikwaa.
They go to a point and stumble.
Amen.
Amen.
Kujikwaa ni kunung'unika, kulaumu.
Stumbling is murmuring, blaming.
Na Mungu yuko anafanya kazi.
And God is working.
Anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
He says, you delight yourself in the Lord, and he'll give you your heart desires.
Utajifurahisha kwa Bwana, atakupa haja za moyo.
You delight yourself in the Lord, and he'll give you your heart desires.
Bwana si mwanadamu akupe.
The Lord, not a human being.
Bwana atakupa haja za moyo.
The Lord will give you your heart desires.
Wewe wangoja mwanadamu akupe haja za moyo wako.
You are waiting for the human being to give you your heart desires.
Anasema utajifurahisha kwa Bwana, huyo Bwana uliyejifurahisha kwake, kwa kufanya kazi yake kwa furaha, kwa kutoa chako kwa furaha, haijalishi kuna dhiki, huyo Bwana Yesu atakupa haja
He says, you delight yourself in the Lord. The Lord you are delighted in, for doing his work joyfully and giving your own joyfully. It doesn't matter in problems. That Lord Jesus will give you your heart desires
za moyo wako.
of your heart.
Amen.
Amen.
Bwana ukimtazama yeye, Bwana Yesu,
The Lord, if you depend on him, the Lord Jesus,
si Bwana mwanadamu, Bwana Yesu.
not the human beings, the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Uifuate sheria yake kwa njia ya imani,
You follow his law in the way of faith.
maana yake kwa njia ya hakika kwamba yeye yuko na huwapa thawabu wamtafutao, na yeye si dhalimu hata asahau kazi ya mtu.
The meaning is in a certain way that truly is there, and he rewards those who seek him, and it's not unjust to forget anybody's work.
Ndio anasema mahali pengine, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana thawabu utapata.
That's what it says in one area. Refrain your voice from crying and your eyes not to be teary, because you truly got the reward.
Sasa umfuate bila kutoka machozi na kulia.
So you follow him without weeping.
Bwana Yesu
The Lord Jesus,
anasema atakupa haja za moyo wako.
he says he'll give you your heart desires.
Kwa nini asikupe?
He'll give you.
Amen.
Amen.
Ninyi mmegeuza la Mungu, mwangalia mtu.
You are depending on people now.
Mbona hanipi haja zangu? Mtu yupi tena?
What doesn't he give you your desires?
Utazame Bwana Yesu, umtumaini yeye, umtumikie kwa imani.
You depend on the Lord Jesus and have hope in him and serve him by faith.
Kwa imani maana yake imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
By faith, meaning is being sure with things that are not seen. It's a substance of things not seen.
Bwana Yesu anasema atakupa haja za moyo wako.
The Lord Jesus, he says he'll give you your heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed,
Mataifa wapate haki, lakini anasema ni ile haki iliyo ya imani.
the Gentiles to get the righteousness. And again he says the righteousness of faith.
Utaona wameweka vijiti vya mkone, ukienda huko vijijini huko wamevifunga tai, wanasema huyu ni mjomba, huyu ni babu yangu.
They have marked with the trees. When you go in the villages, they've tied them. They say, this is my uncle, this is my grandfather.
Kila asubuhi wanaweka hapo vitu, wanawabariki wasije wakakasirika.
Every morning, they bless them not to be sad.
Wanaamini baraka nitapata na kazi yangu ile itaenda vizuri, madamu koma sababu zimeridhika.
They believe they'll get the blessings and the work will progress well. So long as my grandfather sings, is
Ni kijiti cha mtu, lakini anaona ni babu yangu na huyu ni mjomba na huyu ni babangu na hiki ni cha shangazi.
a stick but symbolizing the grandfather, and this for my aunt.
Hajuti kumwaga
He doesn't regret putting precious things there.
vitu vya thamani pale. Amen.
Amen.
Ana amani kwamba nimepata,
He has peace that I've got it.
na si sheria ya haki ile.
And that's not the law to righteousness.
Lakini haifuati kwa kujuta.
But he doesn't follow with regret.
Amechinja ng'ombe matangani makaburini hapa kwetu, yuko tayari mtoto akose kwenda shule, lakini matanga ya pili amechinja ng'ombe
He has slaughtered the cow in the grave. He's ready the child not to go to school. But the memories, he has slaughtered the cow and the goat.
na mbuzi, anasema kaeni mpaka mwaka ujao ndio mtaenda shule,
He says, sit till next year, that's when you go to school.
na hajuti.
And he doesn't regret.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona kesho milango imefunguka.
You see tomorrow the gates being open.
Hata Mungu anajua hao wanafanya wasilolijua, lakini kwa sababu wanafanya kwa imani, wacha nifungue milango yao.
God himself knows they do what they don't know. But because they do by faith, let me open their ways.
Amen.
Amen.
Mungu anafungua milango yao, maana anajua ni vipofu hao, lakini kwa sababu ile wanalolifanya hili hawajuti, wanafanya kwa moyo, kwa furaha, anafungua milango.
God opens their gates because you know they are blind. But because whatever they do, they don't regret. They are doing heartedly, joyfully. He opens their gates.
Na hapa yuko Mwisraeli, ni wewe na mimi unayesikia sheria ya Mungu ya kila siku, lakini waifuata kwa kusita, si kwa furaha.
And here there's an Israelite here. It's you and I who hears the law of God every time. But you are following through hesitation.
Na sivyo tulivyoanza.
And that's not how we started.
Tuliona baraka siku za kwanza, maana tulipo elimishwa sheria ya Mungu na missionary, tulifuata kwa furaha, tukatumika kwa furaha, tuliona baraka nyingi, ndio tuko nazo hizi.
We saw blessing the first days because when we were educated the law of God by missionary, we followed joyfully and served joyfully. We saw so many blessings.
Amen.
Amen.
Ambayo furaha hiyo shetani anaiwinda aing'oe kabisa kwetu,
Of which the devil is hunting for that joy from us.
tubaki watu tu wa sheria.
We just remain there to be ordinary people of the law.
Haleluya. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika.
Hallelujah. And Jesus Christ is the same yesterday and today and even forever. He has not changed.
Mtumishi wa Mungu ameshaomba
The servant of God has already prayed.
tuone makubwa hata tutoke machozi.
We see mighty things till we weep.
Ni manyumba, ni magari, ni nini, ni vitu vya dunia hii.
The houses, vehicles. These are the things of the world.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, tufanye kazi kwa furaha, kwa imani.
Seek for the kingdom of God and work joyfully by faith.
Hayo yote ni vitu vya kuongezewa.
All those will be topped unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Makofi kwa Mungu wetu.
Amen.
Namuomba Mungu anijalie furaha niliyoanza nayo iongezeke kwa Mungu wetu huyu wa missionary.
I pray God to enable me. The joy I started with to be more in our God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Nikasikia kupata nguvu zaidi.
I felt more strength coming to me.
Hata mama naye apate nyumba kwa imani.
So the wife too, my mother too, to get the house.
Nikasema basi huyu ndiye Mungu wa kumtumikia.
I said, truly this is the work, the God to be served.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali huku patazamia
We never hoped
ukimtumainia Bwana Mungu.
when you hope in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Zaburi 37 mstari wa 4.
Read for us Psalms 37:4.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
You delight yourself in the Lord, and he'll give you the desires of thine heart.
Ndugu mmoja alikuja hapa akasema ghorofa imechakaa hii ghorofa.
One brother came here and said the story had been, you see it shining today.
Mwaone na mitameta ile. Ni ndugu mmoja tu.
It's one brother.
Ametoa rangi zote tena za gharama.
He has given so costly paints.
Na waliopaka ile kazi ile ni wahubiri, yuko hapo Pastor Ngala na wengine wawili.
And those who painted the building are preachers, Pastor Ngala and the colleagues.
Mmoja ni ndugu Ngala, pastor huyo, na mwingine Abel Ngala naye pia,
One is a brother. And another Pastor Ngala too.
na ndugu mmoja kutoka Mwagosi hapo.
And one brother from Magosi.
Watu watatu hao ndio wamegarisha ile gorofa.
Only three people. They're the ones who have painted the whole building.
Nawaambia fanyeni kazi.
I told them, work for God.
Ndugu alitoa, ninyi mwafanya, mna thawabu kubwa kwa Mungu.
A brother gave the paint, but you're working for God, you have a very big reward.
Haleluya.
Hallelujah.
Wao ndio wamegeuka tena, wamekuja kwa safina hii.
They're the same people have come to this ark again.
Ndugu huyo huyo tena akasema hii choo ya wandugu, hii bathroom ya wandugu hii imechakaa mno, mbona tunakaa na vitu hivi?
The same brother said, the bathroom for brethren here is so old.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameleta vigae vyote na simiti zote, ndio mkiingia kule kwa wandugu kule kuna kwa urembo kule.
He has brought the tiles and the cement. That's when you get down there, the place, the work of one brother.
Kazi ya ndugu mmoja hii. Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja.
Only one brother.
Juzi akaja tena kutembea, anasema
The day he came to visit the place and said what?
namwambia hapa shida moja,
I tell him the problem here.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel kama Mzungu ametaka, lakini milango itoke wapi?
The servant of God has truly wanted.
Wahubiri ni waheshimiwa,
The preachers are honorable people.
huko nje wanafanya kazi nzuri kutafuta roho za watu waokoke, lakini wakija hapa kwa mkutano wanapolala ati panyonge si heshima yao.
Outside there, they are doing a very good work, seeking for the people's soul to be saved. When they come here, they don't have a place to be accommodated.
Wanapisha wageni, wanalala humu humu kwa mavaranda humu.
They give rooms to the guests.
Mtumishi wa Mungu aliota mahali pale kwenye workshop ya magari pale, kuanzia huko nyumba ya Mwakondo mpaka huko.
The servant of God pointed one area here.
Aliniambia siku moja, njoo hapa Rimba.
He said one day, come here.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu tangu mwaka juzi wa ndani
The servant of God, Emmanuel, comes right from the other year.
akasema hapa nawaza kuwe na nyumba ya wahubiri hapa.
And he said, this area should construct the house of the preachers here.
Iende hata kama ni ghorofa 2, 3, 4.
At least 2 or 3 story buildings here.
Ni waheshimiwa wanataka walale mahali pazuri.
They are honorable people that need to sleep in a good place.
Kazi wanayofanya ni kubwa.
The work they're doing is so great.
Takana wakija hapa walale mahali pasafi kwa amani.
They want to come here and sleep in a good place.
Amen.
Amen.
Akasema kila jambo na wakati wake.
He said everything has its own time.
Ndugu huyo akaja jana juzi
That brother came the other day.
juzi ile ya wiki juzi.
The other day.
Akasema mimi nimekaa, nikasema hapana.
He said, I've sat down and said,
Naona hapa tujenge nyumba.
I feel you should construct a house here.
Sina pesa hata sumu ni sahihi.
I don't have any cent with me right now.
Lakini nimewaza kule moyoni, Mungu akifanikisha huyu wa missionary, tujenge nyumba wahubiri wawe ndani, hata maofisi hapa ya hame yaende huko, nyumba ya kisasa.
But I'm thinking in my heart, should God prosper me, God of missionary, I'll construct the house, even the offices to go down there, a very digital house.
Hata wageni wetu wakija, si ati tuwapeleke Mombasa wapi?
When our preachers come, we accommodate them.
Mtu akikaa humo anaona runinga iko pale, si kutoka toka aende nje.
If you see the screens inside there, hallelujah.
Haleluya. Na nimeona kule moyoni mwangu iende mpaka ghorofa 10.
And again, I felt in my heart to build more, around 10.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe umechoka kufanya kazi ya Bwana, ndio Mungu anakuwazia mema, ulale mahali pazuri.
You are tired to work for the Lord. That's when God is thinking well of you. You sleep in a good place.
Ikiwa mtu ana mawazo haya, amen, nyumba yako ni nini kesho?
So if one has such thoughts, amen. What is your house tomorrow?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mna haraka muno,
But you are very much in a hurry.
mna haraka.
You are very much in a hurry.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema niombeeni wazee, na mtumishi wa Mungu mwambieni aniombee.
He says, pray for me, elders. And the servant of God to pray for me too.
Mungu afungue milango hiyo iende mpaka huko ya kisasa.
God to open the gate. To be tall, the digital house.
Tukamwambia tunakuombea, maana unaona hapa mahali hapa paliotwa kidole na mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu kitambo,
I told you, I'm praying for you because you see this area here. It was pointed by the servant of God very long time ago.
lakini hajapata mfadhili.
But has not got the sponsor.
Amen.
Amen.
Wahubiri mnawaziwa mema mazuri sana, lakini shetani anawinda mioyo yetu tusite, tusite yale mtumishi wa Mungu ametuombea, neema hiyo tusifikie, tusifikie kabisa,
The preachers. But the devil is hunting for heart to hesitate. To hesitate. Whatever the servant of God has prayed for us, that grace not to come to us. We should not reach to that grace.
tusifikie.
We should not reach to that grace.
Lengo tuifanye kazi ya Mungu kwa kusita,
The idea, we work for God through hesitation.
lakini hata ujapoona majaribu mengi kama kanisa la Makedonia, jipe moyo mkuu, Mungu wetu si dhalimu.
But even if you see so many trials, as the churches in Macedonia, encourage yourself. Our God is not unjust.
Haleluya!
Hallelujah.
Jifurahishe kwake, yeye anakuwazia mema, ndugu dada.
Delight yourself in Him. He's thinking well of you.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Tunamwombea huyo ndugu na itakuwa tu, maana mtumishi wa Mungu ameshaomba Emmanuel Kembo.
We are praying for that brother. And truly happened. Because the servant of God has already prayed.
Na kuota kwa kidole pale mahali,
And pointing that field,
siku moja tulienda na yeye pale hapa Rimba, hebu pima huku ni futi ngapi?
one day we went together here. Measure this length here.
Karibu futi 100.
It's more than 100.
Jengo kama lile mwanzilishi house linaingia hapa.
Like the Mwanzilishi house building can fit there.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nataka liende ile mara mbili.
He says he wants to construct that doubly.
Tena si kama ile ya kisasa ya maendeleo.
Not like that one there. The advanced and digital one.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Tunawaziwa mema hayo yote, lakini furaha shetani anaiwinda aiue.
They are thinking well of us. But the devil is hunting to kill the joy, to hesitate, and have so many questions.
Tusite, tuwe na maswali mengi. Tuamke, Mungu alituitia mema.
Let's wake up. God is thinking well of us.
Tuifanye kazi ya Mungu kwa moyo, kwa furaha, Mwambie shetani muongo kwa jina la Yesu.
And work for God heartedly, Tell the devil you are a liar in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki itaisha, kukosa karo kutaisha, vileo vitaisha kwa watakaosimama kuifuata sheria ya Mungu kwa imani, si kwa matendo.
Afflictions will come to an end. Lack of school fees will come to an end. The Christ will come to an end. To those who will stand and follow the law of God by faith, not by actions.
Kwa matendo maana yake watakaopata zile faida, lakini fanya hii kazi kwa imani, kwa furaha, kwa pendo,
By actions meaning you have to get the benefits, but do this work by faith and joy and love.
ukijua Mungu si dhalimu.
No, God is not unjust.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Tuko mbele za Mungu mkuu mwenye uwezo.
We are before the great God who is powerful.
Fedha na dhahabu ni mali yake, na wote wakao ndani ni watu wake.
The silver and gold is his property. And those who dwell inside are his people.
Shida yako ni nini?
What is the problem?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pepo anawinda.
But the devil is hunting.
Silaha kubwa ya wewe neema ya Mungu imwagwe kwako
The great weapon, the grace of God to be poured unto you, is delighting yourself in the Lord.
ni kujifurahisha kwa Bwana. Tusomee hiyo Zaburi.
Read for us the book of Psalms.
Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Delight thyself also in the Lord, and he shall give thee the desires of thine heart.
Alafu tusomee Isaya 58 13 mpaka 14.
Then read for us the book of Isaiah 58. Isaiah 58.
Anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
He says, you'll delight yourself in the Lord, and he'll give your heart desires.
Kujifurahisha kwake, kujifurahisha kwake, kumfuata kwa furaha, kumtumikia kwa furaha, atakupa haja za moyo wako, si kwa manunguniko na malaumu.
Delighting yourself in him. Delighting yourself in the Lord. Following him with joy. Serving him with joy. He'll give your heart desires. Not through murmuring and blaming.
Haleluya! Kwa hiari yao, kila mmoja kwa uwezo wake, wakamtumikia Mungu.
Hallelujah. In your willingness, everybody according to his capacity, they served God.
Mwenye kufagia kwa furaha na uwezo wake, mwenye kufagia mtaro kwa furaha, mwenye kutoa zaka yake kwa furaha, na mwenye kuhubiri kwa furaha.
The one who is sweeping with joy. The one who is sweeping the trench with joy. The one who is giving his tithe with joy. The one who is preaching with joy.
Njaa yake ni watu waokoke.
The hunger is for people to be saved.
Hata akaondoka pale, hata hana robo kilo ya sukari, anajua nimefanya kazi ya Mungu.
Even if he leave that place without anything, he knows he has worked for God.
Paulo anasema, ninyi Korintho, mjini Makedonia, hata nilikopokuwa Korintho mlinikumbuka.
Paul says in Corinthians, in Macedonia, you remembered me when in Corinth.
Amen. Kwa sababu gani?
Amen.
Alipokuwa kwa watu wale, njaa yake ilikuwa ni waokoke.
Why? Because when he was in those people, his hunger was for those people to be saved.
Akatoka pale hana kitu, lakini kwa sababu waliwaongoza njia ya kuokoka, walipobarikiwa huku nyuma na njia zao zilipofanikiwa, maana amewaongoza kutubulana na kupenda wake zao na waume zao na kutoka kwa chuki.
He left that place without anything. But because he guided them in the way of salvation, when they were blessed behind and their ways prospered, because he has guided them to repent the curses and loving their husband and their wives and getting out of bitterness, when they were blessed, when their businesses were uplifted, though he left, he never got anything.
Huku nyuma walipobarikiwa, biashara zao zilipoinuka, ijapo aliondoka hakupata kitu, walipofanikiwa walikumbuka yeye.
When they prospered, they remembered him.
Wewe waenda pale mahali watazama hao watu wakupe kitu, hubiria hao watu waokoke, wapone, wapate amani.
You are going to that place, you depend on these people to give you something. Preach these people to be saved and get peace.
Umeridhisha Bwana wako ni Yesu Kristo.
You've satisfied the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Tajiri wetu ni Mungu wa mwanzilishi.
Our employer is the God of the founder.
Usiangalie watu sio matajiri wako hawa.
Don't look at these people, they're not your employers.
Hawa sio waliokuajiri hawa.
These are not the ones who have employed you.
Hata unawatetesha nini, hamnioni, hamnifanyii.
In fact, you're abusing them not to be providing for you.
Hawa sio waliokuajiri.
These are not the ones who have employed you.
Aliyekuajiri ni Mungu wa mwanzilishi wa Ibrahim na Isaka na Yakobo.
The one who has employed you is God of the founder. God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Wewe tia amani ndani ya hawa watu, fanikisha hawa watu, roho zao zipone, ziokoke.
Put peace in these people. Make them prosper, to be healed and saved.
Mungu juu apendezwe.
God above to be pleased.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Hiyo ndio siri hiyo.
That is the secret.
Tusomee hapo 58 kuanzia 13.
Read for us Isaiah 58:13 downwards.
Isaya.
Isaiah.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana penye heshima, ukiitunza na kutozifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Basi
If thou turn away thy foot from the Sabbath, from doing thy pleasure On my holiday, and call the Sabbath a delight, the holy of the Lord honorable, and shalt honor him, not doing thine own ways, nor finding thine own pleasures, nor speaking thine own words. Then shalt thou delight thyself in the Lord, and I will cause thee to ride upon the high places of the earth, and feed thee with the heritage of Jacob thy father, for the mouth of the Lord hath spoken it.
Haleluya!
Hallelujah.
Siku ya Sabato siku takatifu.
A Sabbath day is a holiday.
Anasema kama hutageuza mguu wako kuihalifu Sabato.
He says, if you won't change your food to rebel the Sabbath,
Sabato ni siku ya kunena maneno ya kuokoa.
the Sabbath is a day to speak the word of salvation.
Lakini ukikosa furaha kwa Mungu, siku ambayo watazamia neno ya kuokoa watu waokoke,
But if you lack joy in God, the day you expect to speak the word of salvation,
utaona umegeuza mguu wako neno sio ya kuokoa
you see yourself changing your food
kwa faida zako, umegeuza Sabato.
because of benefits. You've changed the Sabbath day.
Amen.
Amen.
Tena usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
And again, don't do your pleasures in my holiday, calling it
Ukiita siku ya furaha na siku ya utakatifu ya Bwana
a day of joy and a day of holiness of the Lord
yenye heshima.
with the honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku hiyo usigeuze ukanena ya kupendezayo wewe.
That day, don't change and speak those to benefit you.
Ndio umesimama mahali Mungu ametuma kuonya, unaogopa.
You are standing somewhere, God is sending you to warn you are fearing.
Maneno ya kuokoa watu unaogopa.
The words to save people you fear.
Unahalifu Sabato.
You are spoiling the Sabbath day.
Amen.
Amen.
Siku takatifu ya Mungu inene maneno matakatifu ya kuokoa roho za watu.
The holy day of the Lord, to speak holy words, to save people's souls.
Kwa sababu umekosa furaha kwa kazi ya Mungu, utanena ya kujipendekeza wewe.
Because you've lacked joy in the work of God, you speak the words to benefit you.
Haleluya.
Amen.
Maana umejaa faida zako, umekosa imani, yale ya kuokoa matakatifu hutayanena.
Because you are filled with the benefits, you've lacked faith. Whatever is meant to save, you won't speak.
Anasema usifanye hivyo, usifanye hivyo.
He said, don't do that. Don't do that.
Lakini siku hiyo utajifurahisha katika Bwana kunena ya kuokoa.
But that day, you delight yourself in the Lord and speak the words of salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka nilipowaahidia baba zako.
And I'll raise you high on land that I promised your forefathers.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Indeed.
Je, ni wewe ugeuzaye Sabato kwa kunena ya kupendezayo wewe, ya kukufaidi wewe?
Are you the one who is changing the Sabbath day and speaking the words to benefit you? To benefit you.
Ni kazi ya Mungu umepewa, ni kufagia, ni kufanya nini?
It's the work of God you are given to sweep and do something else.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wateta, unalaumu dada, ndugu,
But arguing and complaining, brother or sister,
maana dhiki imekuja.
because the problem has come.
Unaambiwa unaihalifu Sabato kwa nini?
You are told you're spoiling the Sabbath. Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Jifurahishe kwa Bwana siku hiyo, usihalifu.
Delight yourself in the Lord. Don't spoil that day.
Anasema nitakupandisha mahali pa juu.
He says, I'll put you in a high place.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Usigeuze siku ya Sabato kuna na maneno ya kujipendeza wewe,
Don't change the Sabbath day and speak the words to please you.
ya kutafuta faida zako wewe.
To look for your benefits.
Unaiharibu Sabato, siku takatifu.
You are spoiling the Sabbath day, a holiday.
Haja zetu ajuaye ni Mungu.
The one who knows our desires is God.
Wewe takia watu hao wapate amani, waokoke, watakasike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
You with these people to get peace, to be saved, and be sanctified for the kingdom of God.
Thawabu yako inatoka kwa Mungu.
Your reward comes from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kweli kabisa.
Indeed, that's the truth.
Kasome mwenyewe pole pole hapo.
Read at your own time.
Mimi humwomba Mungu pote napotumwa na mtumishi wa Mungu.
I normally pray to God wherever I'm sent by the servant of God.
Nisaidie,
Help me. I should not stop.
nisizuie mimi kuonya na unanituma kuonya, kufundisha na unanituma kufundisha.
I should not stop to exhort when you are sending me to exhort. To teach when you are sending me to teach.
Niogope sura za watu hawa, maana wataninyima mkate, wataninyima blue band, na unanituma kuonya.
I fear people's faces because they deny me bread, they deny me blue band, and they are sending me to exhort them.
Mungu nisaidie, nisizuie la kuonya na kunena ya kujipendekeza mwenyewe.
God help me not to stop the warning and speak the word to please me.
Paulo anasema sisi hatujihubiri wenyewe, bali Kristo kwamba ni Bwana.
Paul says, we don't preach about our own selves, but Christ as the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kristo kwamba ni Bwana.
Christ to be the Lord.
Lengo mtu asije akakosa kuokoka, bali mimi nimezuia la kumuokoa.
The idea, one should not fail to be saved because you've stopped the word.
Hata niko pale sina kitu, lakini najua watu wamepona, wamepata amani.
Even if I leave that place without anything, but I know people are healed, they've got peace.
Thawabu inatoka kwa Mungu.
The reward comes from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyetumwa kunijengea mimi nyumba
One who sent,
alitoka nchi nyingine, hata si hapa.
he never came from this place to construct a house for me.
Haleluya.
Amen.
Ndio wa hapa wengine wakaunga mkono. Ah, nasikia wajenga.
Some here seconded him.
Kumbe ulikuwa bado wewe.
So you had not constructed the house yet.
Mimi langu ni kujifurahisha kwa Bwana tu.
I was just delighting myself in the Lord.
Nimekesha na asma.
I stayed the whole night with asthma.
Rimba yuko wapi?
Where's Rimba?
Jamani waimbaji si waongezeke. Nimekesha na asma siwezi.
After the whole night with asthma.
Rimba yuko wapi?
Where's Rimba?
Haya saa 11:30 imefika.
Okay, at 5:30, come here.
Imongogo.
There's power, there's power.
Naanza na tabu, shida, kifua siwezi.
I started problems. I'm not able to breathe well.
Nasema kama ni kuanguka, nikaanguke hapo jukwani.
I said, if it means falling, let me fall in the pulpit.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu alipoona imani yangu, maana imani ya mtu inaonekana.
When God saw my faith, because somebody's faith is physical, they carry their own in their bedding and take him to Jesus to be healed, and found the house full.
Walibeba mtu wao kwa godoro kumpeleka kwa Yesu apone. Wakakuta nyumba imejaa mpaka mlango umefungana na watu kabisa. Wakampandisha juu, wakaondoa vigae, wakafunga kamba godoro.
They used the roof and removed the tiles and tied the beddings.
Yesu alipoangalia kumekuwa na mwangaza, jua linawaka ndani nini?
When Jesus looked and saw the light, where's the sun from?
Akaona watu wanatoka majasho.
And saw people sweating.
We shika kamba vizuri, shika kamba.
Okay, hold the rope well.
Watu wanne wakaweka mtu wao.
Four people. They brought their man down.
Amepooza.
He was paralyzed.
Amen.
Amen.
Kinasema chuo ukisoma Marko 2:5, walipoiona imani yao, Yesu alipoiona imani yao, Yesu alipoiona imani yao akasema, mwanangu simama uende, umesamehewa dhambi zako.
The Bible says, when Mark 2:5, when they saw their faith, when Jesus saw their faith, when Jesus saw their faith, and he said, my son, stand up and go away. You've forgiven your sins.
Yesu alipoiona imani yao, imani ya mtu inaonekana.
When Jesus saw their faith, somebody's faith is physical.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba huyu anataka Mungu amuokoe.
That truly this one wants God to save him.
Hata dhiki imekuja hanunguniki, anaendelea kufurahi.
The problem has come, he's not murmuring. He's so joyful.
Hata upungufu huko haachi zaka, hajafikia baraka, haachi kutolea Mungu sadaka.
Even the shortage is there. He doesn't forsake giving tithe. He has not got to blessings. He doesn't forsake giving to God alms.
Yuko tayari deni la nyumba afukuzwe na kisha kulipa kodi la nyumba anacho, lakini sauti imemjia atoe zaka.
You are ready to be chased out of the house, and he has something to pay the rent with. But the voice has come to him to give the tithe.
Huyo ana imani, anataka baraka.
This one has the faith to get the blessings.
Atakapoiona imani yako atasema, mwanangu, madaraka utakayopata kwa jina la Yesu.
When he sees your faith, he'll say, my son, get the ranks you want.
Wengine mtasoma wenyewe
You read at your own time.
hiyo Marko 5.
Mark, when he saw their faith.
Alipoiona imani yao. Ni Marko 2:5. Haleluya.
Hallelujah.
Ni hapo hapo tu.
Right there.
Alipoiona akajua hao watu wanataka mtu wao apone.
When he saw, he knew these people want their own to be healed.
Wako tayari washtakiwa wamebomoa nyumba ya mtu,
They are ready to be accused. They have broken somebody's house.
lakini imani yao Yesu apone mtu wao.
But Jesus saw their faith.
Kwa nini asipone?
Why shouldn't he be healed?
Umesamehewa dhambi zako, chukua godoro uende.
Your sins are forgiven. And again, take your bedding and go away.
Akasema, mbona nasamehe watu huyu?
He said, why is he forgiving people?
Ni nani awezaye kusamehe mtu dhambi zake isipokuwa Mungu peke yake?
Who is that one who can forgive someone his sins, if not God only?
Akawauliza, jepesi ni lipi?
He asked them, which one is cheap?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au simama na uende?
Telling somebody your sins are forgiven, or stand and go?
Wengi wanataka rahisi, simama uende, simama uende, pata kwa jina la Yesu.
People want easy. Stand and go, stand and go. Get in the name of Jesus.
Tafuteni kusamehewa dhambi.
Seek to be forgiven your sins.
Ndio siri aliyopewa missionary, kufundisha watu kutubu dhambi watakasike.
That is a secret given to missionary. Teaching people to confess their sins and be sanctified.
Ndio uponyaji unakuja kimya kabisa.
That's when the healing comes very quietly.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana unafanya kuamriwa na Mungu.
Because it's being commanded by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hapa kuna mama ana furaha kubwa,
Even here, there's one lady who is so much joyful.
ameumwa na mguu miaka 20 iliyopita, lakini wiki zilizopita amepona.
She has been feeling the pains in her foot for 20 years. But last month she was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaamini hata mengine yaliyoko yanayomnyang'anya furaha hiyo yataenda kwa jina la Yesu.
We believe whatever is denying her joy will go away.
Shetani ameingilia magoti, sijui ni kiuno.
The devil has attacked the knees, the waist.
Yeye aendelee kujifurahisha kwa Bwana, kumshukuru Mungu kwa uzima.
She'll just continue delighting herself in the Lord and thanking him.
Haleluya. Ni pepo anateta, anajua anaenda kwa shahidi huyu.
Hallelujah. Is the devil arguing and fighting, knowing this one will be the witness?
Mwambie pepo muongo kwa jina la Yesu.
Tell the devil you are lying in the name of Jesus.
Jifurahishe kwa Bwana, mshukuru yeye.
Delight yourself in the Lord. Thank him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Our God is of miracles.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tumalize na waraka wa Petro tuende tukaombe.
So let's finish up with the epistle of Peter.
Twende tukaombe.
And go for prayers.
Si mnasema huwa tunakumbushana kwanza ndio tuombe.
You say we are reminding each other first before we pray.
Peter wa kwanza
First Epistle of Peter
mlango wa kwanza 8.
1:8.
Waraka wa Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 8.
First Epistle of Peter 1:8.
Tuko hapo kwa furaha tu.
We are here with joy.
Kazi yoyote unaifanya huna furaha, huna amani, umejaa majuto, umejaa kujuta, hakuna faida utapata.
Any work you do without joy, you don't have peace, you are filled with regrets, you are regretting, there's no benefit you'll get.
Mungu anafanya kazi na waaminio, na kuamini ni furaha.
God is working with those who believe. And believing means joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kama umepata.
Naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamkumuona sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu.
Basi wacha hapo.
Whom having not seen ye love, in whom though now ye see him not, yet believing, ye receiving with joy unspeakable and full of glory.
Anasema naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, lakini mwampenda.
He says, you love him, though you never saw him. But you love him.
Hamkumuona, hajafanya kazi maishani mwako.
You never saw him. He has not worked in your life.
Iliyo pale ni dhiki, ulio pale ni upungufu, hujamuona maishani mwako, hajaonekana kwa biashara yako, lakini wampenda na kupenda.
What is his problems? What is his shortages? You've not seen him in your life. He has not manifested himself in your business. But you love him and loving him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kukubali udhaifu, kujifurahisha kwake.
He's accepting the weaknesses, delighting yourself in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ataonekana kwako tu, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa, lakini mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu.
He says he'll manifest himself unto you. And you love him, though you never saw him. That though you don't see him now, but you believe in him and delighting yourself so much with unspeakable joy, with glory.
Hamujamuona tena mwampenda na kufurahi furaha iliyo kuu, kana kwamba mmepata, kana kwamba mmepokea.
You've not seen him, and again you love him and delighting yourself, very great joy, as if you've got something, as if you've received.
Ataonekana kwenu.
He'll manifest himself unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen. He has not manifested himself to you, but you love him.
Hajaonekana kwenu, lakini mwampenda. Shida iko, dhiki iko, lakini wajifurahisha kwake.
The problem is the tribulation is there, but delighting yourself in him.
Hata unamwambia asante Bwana kwa uponyaji, asante Bwana kwa biashara nzuri, asante Bwana kwa uzima, mimi nikajifurahisha.
In fact, you are telling him, thank you for the healing. Thank you for the good business. Thank you for the life. I delighted myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashida ziko, magonjwa nini, masikini mwingi, tabu nyingi, lakini mashetani wanasema utakufa 2002.
So many problems, sicknesses, a lot of tribulations. The devils are saying you'll die, you won't see 2002.
Namwambia shetani, uliambiwa na nani?
I tell him, who told you?
Huna uwezo wa roho yangu. Uwezo wa roho yangu kutoka ni Mungu ndiye anayo.
You don't have the authority upon my soul. It's only God.
Uliambiwa gusa popote kwa mwili wangu, lakini roho huwezi.
You are told to touch every part of my body.
Kwa hivyo usinitishe hapa pameoza kwamba ndio kufa.
So don't scare me that this part is rotten, so I'll die.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliambiwa na Mungu gusa popote kwa Ayubu, lakini roho huna mamlaka nayo.
You are told by God to touch every part of the body, but you don't have any authority upon the soul.
Kwa hivyo usiniambie wewe umeoza pale hata pananuka ndio nitakufa.
So then tell me this place is stinking, so I'll die.
Naongea kana kwamba namuona.
I speak as if I'm seeing him physically.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima haujaja, sijauona.
Life has not come. I've not seen it.
Namwambia Mungu wa missionary wa Ibrahimu wa Isaka na Jakobo, katika jina la Yesu, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima tele.
I tell God of missionary, of Abraham, Isaac, and Jacob, in the name of Jesus, thank you for the healing. Thank you for the plenty of life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwampenda, hamjamuona, lakini mwampenda ambaye hamkumuona, tena mna furaha kubwa, mtamuona kwa jina la Yesu.
You love him, though you've not seen him, but you love him, the one you never saw. And again you are delighted. You'll see him in the name of Jesus. He'll manifest himself in the name of Jesus.
Ataonekana kwa jina la Yesu. Ataonekana kwa jina la Yesu.
He'll manifest himself in the name of Jesus.
Anasema utakufa.
He says you'll die.
Nikisoma ile Zaburi yangu 128, huko inasema utakuwa heri na kwako kwema, uone wana wa wanao.
When I read Psalms 128, it says, you'll be blessed and see your grandchildren.
Wanaambia nitakufa 2002 na ahadi ya Mungu mpaka nione wana wa wanangu.
You are telling me I'll die in 2001, and it's until I see my grandchildren in the promise of God.
Nashukuru Mungu nimeona wana wa wanangu leo.
I thank God I've seen my grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mzukulu huku pande hizi za Mkilo na mwingine yuko huku Kibao Kiche huku.
I have one grandchild in Mkilo and Kibao Kiche.
Leo naitwa babu.
Today I'm called a grandfather.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na mimi nami nimeshika mzukulu.
I've also, so the devil told me I'll die in 2002.
Haya, shetani alisema nitakufa 2002. Nikamwambia muongo.
I told him you're a liar.
Mungu aliniambia nitaona wana wa wanangu.
God told me I'll see my grandchildren.
Asima haitaniua mpaka nione wana wa wanangu.
Pass. What? Asthma won't kill me. It's until I see my grandchildren.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimewashika leo wazukulu vipi.
I've carried them today.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe, tumika kwa furaha.
Even you too. Even you too. Even you too. Even you too. Serve with joy.
Tumtumikie Mungu wa missionary kwa furaha.
Serve God of missionary with joy.
Haya maneno mengi mengi ni kwamba tuondokewe na furaha,
All this that is coming up because the joy has to be hunted by away from us and fail to get the goodness of God.
tukose neema ya Mungu. Nawaomba tu kwa hayo machache twende kwa maombi.
I ask you for those few remarks, we go for prayers.
Barua ziko hapa, wandugu wameleta barua zao,
The prayer requests are here. Brethren have brought their prayer requests.
na neno hili tuliombee hili, tumwambie Mungu wa missionary tusamehe kanisa lako.
And we pray for this matter. We tell God of missionary, forgive us.
Sivyo tulivyoanza sisi.
This is not how we started.
Tulianza na furaha na imani, ijapo hatujakuona.
We started with joy and faith, though we've not seen you.
Tulianza na pendo kabla hatujakuona wewe, lakini leo tumesindikiza na huzuni na kujuta.
We started with love before we saw you. But today,
Mungu tusamehe.
we are more in regrets and
Uliregeshe kanisa lako kukupenda ijapo hawajakuona.
restoring your church to love you, though they've not seen you.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha ile ya kwanza hapo mahali hapo.
The first joy, that place.
Siku moja nililala nikaona naimba huko ndani, nakumbushwa wimbo kwa maombi ya mtumishi wa Mungu.
One day I slept and find myself singing. I'm being reminded a song by the presence of the servant of God.
Shika sana ulicho nacho, asije mwovu akakupokonya. Imani ile ya kwanza uitunze kama kwanza. Amen.
Amen.
Imani ya kwanza tuliookolewa nayo, Mungu wa missionary, furaha tuliyokuwa nayo, kuamini tuliokuwa nako, ijapo hatujaona, tukaamini mapigo yatapona, magonjwa sugu yakapona, ijapo hatujaona, tukamwamini Mungu wake missionary.
The first faith that you are saved in, God of missionary, the joy we had, believing the way, though we've not seen, we believe the calamities will be healed and the chronic diseases will be healed. Though we've not seen, we believe the God of missionary.
Imani hiyo pepo anaiwinda hiyo, aing'oe.
The devil is hunting for that faith to uproot it.
Mungu asifanye kazi nasi.
God not to work with us.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tumwombeni Mungu wetu tusamehe, uturegeshee furaha ya kwanza, kuamini kule kwa kwanza, kupenda kule kwa kwanza.
Let's pray to our God. Forgive us and restore in us the first joy, the way we believed at first, the way we loved at first.
Hatujakuona tulikupenda, tukaona miujiza, na wewe hujabadilika.
Before we saw you, we loved you and saw miracles, and you've not changed.
Regeshea kila kuaminie furaha ya kwanza, na ambaye hajafikia hiyo furaha mtimizie.
Restore everyone who believes you, the first joy, and the one who is not good joy, fulfill to him.
Amen.
Amen.
Aifuate sheria ya haki kwa kupenda, kwa furaha, ili asiwe humu kwa hasara.
To follow the law of righteousness by love, by joy, so that you should not be here in vain.
Na wote walioleta vilio vyao, Bwana Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Mzungu awatimizie haja za mioyo yao.
And those who brought their prayer requests, the Lord God of missionary, inside the servant Emmanuel K. Mzungu, to fulfill to them their heart desires.
Alafu tumshukuruni Mungu kwa kuponya mtumishi wake Emmanuel Mzungu.
And I'm going to thank God for healing his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile tulivyomshukuru kwa jua kali na kumwambia asante kwa mvua, leo mvua zimeanza.
The way we thanked him for the drought, and we thanked him for the rain. Today the rain has started.
Hivyo hivyo tuamini ya kwamba maombi tumeomba, tumwambie Bwana asante kwa kuponya mtumishi wako.
And that's why we believe that the prayers we've conducted, and tell the Lord, thank you for healing your servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ombi analolitoa kila wakati, tunagonga hapo, Mungu atuokoe na kila silofaa mpaka tuone tumevuka mwaka ujao 2002.
And the prayer he pronounces every time. We are hitting right there, God to save us from all that's not worthy until we see we have crossed next year.
Kila sio la kufaa katika wanadamu, katika tawala zote.
All that's not worthy in the human beings, in all the kingdoms.
Amen.
Amen.
Katika mieleka inayokuja mwaka ujao
In all the elections that are coming,
ya wakubwa zetu kupigana kutafuta vyeo,
our leaders seeking for the leadership, those wrestling to be peaceful.
mieleka hiyo iwe ya amani. Amen.
Amen.
Mungu atujalie uchaguzi wa amani, uchaguzi wa amani.
God to enable us peaceful elections. Peaceful elections.
Kila sio la kufaa Mungu atuokoe nalo dunia nzima.
All that's not worthy, God to save us from it. The whole world.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeanza kuomba mapema sisi, maana Mungu wetu anasema maombi ndiyo silaha.
We've started praying early because our God says the prayers are the weapons.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tumshukuruni.
And we thank him.
Na wewe kama una lako litie hapo ndani.
And if you have your own, including the prayers.
Mungu niokoe na lile.
God save me from this.
Ni mimi nimekosa furaha.
I failed to be joyful.
Mwambie nijalize furaha yangu.
Restore and top up my joy.
Lakini tukiomba ombi la pamoja, Bwana jaza kanisa lako imani na furaha na kupenda kule kwa kwanza, na kupenda hawajaona wakupende wewe, ambaye hajakuona akupende wewe.
But if you pray as a unity, the Lord to fill your church, faith and joy, and the love we had at first, and the love they have not seen to love you. The one has not seen you to love you.
Furaha tupe kule kufurahi, kutumikia kwa furaha, kupenda hatujaona,
The joy, giving us the joy, serving you with joy. We've not seen you, but we love you.
maana hao ndio unawamwagia neema yako.
Because this is the one you give the grace.
Amen.
Amen.
Na Mungu wetu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, tukimshukuru na kumuomba hivyo atafanya.
And our God, of the founder, inside his servant, when we thank him and pray him that way, he'll do something.
Na mama yetu yule, sitamtaja jina, yuko hapa mwenyewe atakuja shuhudia kesho, aliyekuwa na mguu umemsumbua miaka 20, leo kumezuka vitu vingine, sijui mgoti, sijui nini.
And our mother, I won't mention her. She'll come and testify tomorrow. The one who has been feeling pains for 20 years. Today the knee or the waist.
Tumwambie Bwana Yesu asante, Mungu wa missionary, kwa kutimizia mama huyo uzima.
We tell the Lord, thank you, God of missionary, for fulfilling life through that mother.
Tunaamini zile ishara zimenyang'anya amani, Bwana umeondoa kwa jina la Yesu.
We believe that the signs that are removing joy, you've removed in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamilishia amani kamili.
Perfect peace in her.
Na waomba tupige magoti tumshukuru.
I ask you to kneel down and pray.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Unajua,
Do you know,
mwaona hivi vitu ni virembo, lakini kuna virembo vinakuja.
you see these chairs here, they are beautiful, but there are more beautiful ones coming.
Hivyo vitu hivi.
This one's here.
Na ndugu huyo mmoja huyo anayewaza, anayewaza, anayewaza.
And the same brother was thinking of constructing more.
Ana viti ametengeneza tayari 200 vinatengenezwa viko huko.
More chairs are being prepared.
Vizuri.
Very good ones.
Yeye anaona hivi viti ni fashion ya zamani.
He said these ones are analog.
Mtakapoona viti vivyo, si kwamba vimetoka ng'ambo, ni ndugu amejitoa.
When you see those chairs, not that they come from abroad. It's a brother was provided them.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi anatuambia amefikisha 200, anataka vifike 300.
The other said, he said he wants to make them 300 of them.
Tutume lori vikachukuliwe, vingine vinaendelea.
I sent the lorry to pick them.
Ukiviangalia kwa picha virembo kabisa.
When you see them in the picture, they are so beautiful.
Usije ukaviona ukasema haya wanasema hakuna pesa. Ni ndugu amejitoa.
Don't see them and say, they say there's no money.
Anasema aliwaza kuagiza hivyo viti China.
He said he thought of bringing them from China.
China. Akaambiwa ni 6,000.
He was told it's 6,000.
Akaona viti hivi kwani haviwezi kutengenezwa hapa kwetu?
I said, can't we prepare them in our place here?
Akaenda kwa fundi hapa Nairobi akampatia design, akaunda copyright
He went to one carpenter and he made a copyright
kwa 3,000 na mamia sijui 500.
for only 3,000 and some hundreds.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema hivyo ukitaka kumuunga mkono umuunge mkono.
I'm saying that if you want to second him or support him, but he has started with 200 chairs right now.
Lakini yeye ameanza tayari amefikisha 200. Anasema pastor, wazee siku hizi ni maendeleo, tusikae na vitu vya zamani.
He said the elders, now there's progress. Don't sit on the analog chairs.
Basi unawaza pesa zingekuwa ni majani utunde.
So we wish money could be leaves.
Ungesema ndugu shika magunia hayo enda kafanye leo leo.
We will say, brother, take these bags here.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wahubiri tufanye kazi ya Mungu.
Preachers, let work for the work of God.
Wacheni kusitasita.
Don't hesitate.
Shetani muongo.
The devil is a liar.
Turudi kufurahi.
Let's go back to joy.
Kabla hatujaona wakapenda.
Before we see and love.
Kabla hawajaona wakapenda.
Before they saw, they loved.
Wakamfuata kwa imani, si kwa njia ya matendo.
And followed him by faith. Not by the way of actions.
Hawakujikwaa kwa jiwe lile.
They never stumbled.
Neema ikamwagwa.
The grace came.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani muongo kwa jina la Yesu ashindwe.
The devil is the liar in the name of Jesus.
Anatunyang'anya furaha kwa kazi ya Mungu kwa nini?
Is denying us joy in the work of God.
Lengo ile neema missionary aliomba tuikose.
Why? The idea we failed the grace that missionary prayed for.
Neema mama mwanzilishi aliomba tuikose kwa nini?
The grace the founder mother prayed for us, we failed.
Kwa nini?
Why?
Hata mwanzilishi akaja leo akute tuna maneno mengi hayo tulionayo, atasema mwaenda wapi?
Should the founder come today and find us murmuring? He'll say, where are you going?
Nami nilisema tulieni.
And I said you to settle down.
Shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
The devil to be defeated in the name of Jesus.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
To be defeated in the name of Jesus.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
To be defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa. Atasema mwaenda wapi?
Indeed, he'll ask us, where are you going?
Mumeanza maneno gani haya?
Which ones have you started now?
Mbona hamna kusameheana?
Why don't you forgive each other?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema wakauliza, ndugu yangu anikose mara ngapi?
And the Bible says, they asked, how many times should my brother wrong me?
Je, mara 7? Akaambiwa hata mara 70.
This seven, even more than 70 times.
Msameheane.
Forgive each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani muongo.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
The devil is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatunyang'anya furaha ili magonjwa yale tuliyopona sugu yale yarudi.
He's denying joy. So that the sickness you are healed from, the chronic one to come back.
Amkeni.
Wake up.
Shetani yu macho halali yeye.
The devil is very much sober. He doesn't sleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mko pamoja nami? Maana mimi siko peke yangu.
Are you together with me?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi siko peke yangu.
I'm not alone.
Niko pamoja na mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
I'm together with the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndiye anaomba.
He's the one who is praying.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunapewa maneno haya yote haya.
Those are given all these words.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Na tufunge macho.
Let's close our eyes.
Na Pastor Belston atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Benson to close the service with a word of prayer.
Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel K. Mzungu, tunaliinua jina lako na kukutukuza, maana Bwana umeona mioyo yetu, umeona hata imani yetu.
Tumekosa Bwana baraka zako, tumekosa yale mema Bwana tuliyotamani, maana Bwana hatuna imani ya kwamba waweza kutenda mema katika maisha yetu. Bwana tumetenda tukitazamia Bwana kupata mshahara, lakini Bwana hiyo si imani. Tunaliinua jina lako Bwana, maana umemtumia msemaji wa mtumishi wako Bwana, ili mwana wa Mungu tukaweze kuona mema ambayo Bwana tunayatamani. Sante Baba mbinguni, maana umezivunja zile kazi za Ibilisi, umetupa Bwana imani kwa neno la mtumishi wako Bwana, tukaweze Bwana kuona yale mema Bwana uliotuitia. Sante mwana wa Mungu kumtumia mtumishi wako. Sante Bwana kumtumia mnenaji wa mtumishi wako Bwana kwa ajili ya mema yetu. Naamini Bwana ile imani ya mtumishi wako Elisha ambaye uliweka Bwana katika kanisa lako umeifanya upya Bwana. Tumeomba msamaha mbele zako, ukaweze Bwana kututia nguvu mpya, tukaweze Bwana kutenda sawa na neno lako, ili Bwana yale yote uliweka Bwana kwa mtumishi wako missionary tukaweze Bwana kuyavuna, tukaone Bwana utukufu wako. Sante Bwana, maana umetumba upya. Sante Bwana, maana umetupa wokovu Bwana ulio na hai mbele zako Bwana. Asante Bwana, bariki mnenaji ambao umemtumia kwa ajili ya maisha yetu. Bariki nyumba ya mtumishi wako Bwana ambao umemsimamisha kwa ajili ya roho zetu. Bwana tunamwombea ukazidi Bwana kuikamilisha kazi ya uponyaji kwa ajili ya mema Bwana tunayotamani kutoka kwake. Asante Bwana kwa ibada ajabu. Asante Bwana na maombi yote Bwana yaliyoombwa na watumishi wako. Naamini Bwana amepata kibali machoni pako, waenda Bwana kutupa haja za mioyo yetu. Asante Baba kutenda. Asante Bwana maana umetuponya. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Amen. Mungu wa mwanzilishi atubariki sote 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 sote. Amen.
Tushangilie kanisa la Mungu lilivyo imara, umoja wetu wadumu milele tena na milele.